Lakini miongoni mwa waliotikisa usiku wa jana alikuwa ni Stephane Aziz Ki.
Azizi. Azizi funguo.
Stephane Azizi Ki. Azizi Ki alikuwa ni mshindani katika vipengele vingapi?
Vipengele
Viwili?
Alikuwa viwili.
vitatu.
Vilikuwa viwili.
Vitatu na
Top scorer maana ilikuwa obvious.
Ile ilikuwa iko wazi.
obvious.
Lakini ni category ilikuwa, kwa hiyo lazima ihesabu.
Ilikuwa okay.
Kwa ndo hivyo.
Plus pia ameingia kwenye kikosi bora.
Kikosi bora ni top scorer, kiungo bora, mchezaji bora wa mwaka, yupo kwenye kikosi bora.
Ndio. Ndio. Yuko kwenye
Kikosi bora, msimu bora kabisa wa Azizi Ki.
Kwa kaondoka na
Ya, na yupo katika kilele cha mafanikio na ana deserve kwa ambacho amekifanya. Na baada ya hapo husikii kelele.
Usikii kelele?
Husikii kelele.
Kweli? Hakuna kelele.
Hakuna kelele. Labda kama kuna kelele mtaani.
Hakuna kelele.
au wewe Musa umesikia kelele gani?
Au umesikia kelele kidogo?
Umesikia kelele mtaani?
Mwanzo kabla ya tuzo kulikuwa na ombwe la watu la kuzungumzia uzawa. Labda kama baada ya Stefan kushinda, labda hilo swala la uzawa limeondoka labda.
Labda linaweza likawa limeondoka.
Lakini ni moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kinachagizwa kabla ya tuzo. Ya uzawa, uzawa, uzawa.
Na huko nyuma kulikuwa kuna maswala fulani kama kubalance balance, ilikuwa inaaminika hivyo. Sisemi kwamba ilikuwa inaaminika kwamba kuna baadhi ya mambo yanafanyika kama vile kubalance balance. This time nikianza na wewe Mwakisu, unazizungumziaje tuzo za 2023 2024, zimekuwa fair kwa asilimia ngapi?
Nafikiri kwa asilimia 99 zimekuwa fair kwa namna ambavyo wajumbe wa tuzo walivyotendea haki hizi tuzo, kwa sababu moja kati ya kituko ambacho nakikumbuka ni cha misimu kadhaa iliyopita, Mwalimu Hans alitwaa taji na Young Africans, lakini hakuwa kocha bora. Kocha bora.